Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ama ndugu zangu Waislamu, leo nina neema kubwa sana katika ofisi yetu hii. Tuna neema na ni baraka kubwa sana Mwenyezi Mungu katuletea. Baada ya sala ya Ijumaa tumetembelewa na wahubiri wakongwe kabisa. Naye ndugu yangu hapa maarufu kama Mbogo, mnamuona kwenye mitandao ya kijamii. Mbogo ni mtaalamu wa masuala ya kidini na ni mhubiri mkongwe. Ninaye ndugu yangu hapa maarufu anaitwa Abubakari Kada. Abubakari Kada ni mhubiri toka wa Khidmat Dawati Islamia Mwembe Chai na ni mtaalamu wa historia, ubingwa wa historia. Unajua katika dini yetu kuna watu huwa wapendi kujiinua kwa majina au kwa vyeo. Wanasubiri Mungu awainue, lakini wana uwezo mkubwa sana kuliko watu ambao tunawatazama sisi kwa macho mawili. Na uwezo wa mtu utamsikiliza anavyojibu hoja, sio unapompenda wewe. Unajua kuna watu wanapenda mtu baada ya kupenda hoja. Uwezo wa mtu utamjua namna anavyoijibu hoja na kushambulia hoja. Sasa mada yetu kubwa leo ndugu zangu ni kuzungumzia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Je, Ramadhani kaanzisha Mtume Muhammad au ilikuwepo kabla ya mtume? Na kama ni mtume, wale walikuwepo kabla ya mtume walifunga vipi? Mimi nitakuwa muuliza maswali, lakini kabla sijauliza niwape microphone ili waweze kusalimia tuweze kupata faida yote inshallah. Karibu Sheikh.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza nashukuru kufika ofisini hapa kwa Sheikh Said Mwaipopo, na leo Ijumaa Mwenyezi Mungu amejalia baada ya swala tumekutana hapa, tumefanya dua kwanza kumwomba Mwenyezi Mungu. Leo siku ya Ijumaa ni siku nzuri sana. Kwa inshallah kuna mambo tutawakilisha kwa sababu sisi ni watu wa dawa, na inshallah niko na ndugu yangu hapa naye akipewa maiki akijitambulishe, japo ushatajwa jina. Inshallah utakuwa na mada adhimu kabisa hapa, na kuna vitu utavipata hapa, utaona furaha, utafurahia na utaona ukweli wa Qur'ani hasa tunapoendea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Naam.
Shukrani Sheikh. Naam Sheikh.
Naam, kwanza mimi nishukuru kwa jina, naitwa Abubakari Kada, mimi ni mhadhiri na alhamdulillah leo niseme nimepata mwaliko au nimekuja kwa Shekhe Mwaipopo ambaye yeye ni mwanaharakati lakini vile vile ni shekhe, lakini kadhalika ni mdau wa mihadhara, ni mdau wa mihadhara yetu hii, na amefanya kazi kubwa ya dawa na hakuna asiyemjua, na ndio maana siwezi tena kuwa na mnadi kwa sababu yeye ni mtu ambaye anajulikana kwa jitihada zake. Kimsingi tumekuja hapa na alhamdulillah tumo katika masiku ya mwisho katika mwezi wa Shaabani kwenda katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na nafikiri tushajiandaa. Nikizungumza hivyo nafikiri mnanielewa. Kwa hivyo inshallah tutakuwa na mawili matatu ya kuzungumza, lakini kwa mujibu wa ratiba ya shekhe wetu Mwaipopo hapa atakavyotuongoza. Kwa hiyo nafikiri nimejitambulisha kihivyo inshallah.
Sasa kuna swali kidogo litaanza kwako Bwana Kada.
Naam.
Sijui swali hili atajibu wewe atajibu yule. Swali ni kwamba Ramadhani inakuja, Waislamu wote duniani wanaambiwa wafunge kwa mujibu wa Qur'an na Sunna. Sasa tunataka tujue na Waislamu wajue hii funga ni kwa ajili ya umma wa Muhammad ndio watakaoulizwa, hata umma wa Yesu, wa Ibrahimu, wa Musa na wao wana haki ya kufunga. Tuanze na Mbogo.
Naam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, amma ba'd. Swali zuri. Na kuhusu funga, funga haikuanza kipindi cha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana hata Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati anamletea taarifa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika sura Al-Qadr ile, Mwenyezi Mungu pale aliposema ile sura 96 pale mtume anapoambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani kwamba Bismillahir Rahmanir Rahim, inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr lailatul qadri khairun min alfi shahr tanazzalu malaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amri salamun hiya hatta matla'il fajr. Kwa hiyo Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema kwamba inna anzalnahu fi lailatul qadr, kwamba hakika Qur'ani hii imeteremshwa katika usiku wenye cheo, usiku wa heshima ambao Lailatul Qadr. Kisha Mwenyezi Mungu akasema Lailatul Qadr khairun min alfi shahr, kwamba huo usiku wenye cheo ni bora kuliko miezi 1000.
No.
Na ukipiga hesabu wa miezi 1000 Ukipiga hesabu ni sawa sawa na miaka 83 na miezi 4. Ndio ubora usiku huu mmoja tu wa Lailatul Qadri. Kwa hiyo wakati mtume anaambiwa hayo kwamba wama adraka ma Lailatul Qadr, nini kitakachokujulisha huo usiku wenye cheo, usiku wa heshima, Lailatul Qadr khairun min alfi shahr, kwamba huo usiku ambao ni mbora zaidi ya miezi 1000. Kwa hiyo mtume swalla salam wakati anaambiwa maneno haya hakuwa akijua ni mwezi gani. Na ukitazama Suratul Qadri ni sura ambayo imeshukia Maka, na sura ambayo imekuja kueleza ni sura ya pili aya 183, ambao ukienda sasa na swali ulivyouliza kwamba je, funga ni kipindi cha Muhammad tu ama hata mitume waliotangulia? Maana watu, ndio maana Qur'ani Mwenyezi Mungu akasema Bismillahir Rahmanir Rahim, kutiba alaykum siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun, kwamba mmefaradhishiwa kufunga. Lakini ukileta tafsiri hapa, kutiba ina maana kwa neno la Kiarabu maana yake imeandikwa, kwamba imeandikwa funga, kama mmeandikiwa kufunga kama vilivyoandikiwa waliokuwa kabla. Maana yake katika vitabu vilivyopita maandiko hayo yapo. Kwa hiyo hapo sasa ndio tunaamini kwamba funga haikuanzia kwa Nabii Muhammad. Ukirudi katika kitabu cha Yeremia sura ya 36 aya ya 9 kwamba katika mwaka wa 5 wa Yehoyakimu mfalme wa Yuda ikapigwa mbiu ya kufunga ili kujinyenyekeza kwa Bwana. Kwa hiyo tunaona ukisoma katika Yeremia unakuta kwamba mbiu ya kufunga tena katika mwezi wa kenda. Mwezi wa kenda ni mwezi wa Ramadhani, kwa sababu katika kalenda ya Kiarabu, yani kalenda ya Kiislamu, yani mwezi wa 9 ndio mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo ukisoma katika Bible hii Yeremia sura 36 aya ya 9 inasema katika mwezi wa kenda. Kwa hiyo mwezi wa kenda kikalenda ni mwezi wa Ramadhani, wakapiga mbiu ya kufunga. Na pia ukienda pia katika andiko la Ezra sura ya 8 aya 21 kwamba ndipo nikaamuru kufunga hapo katika mto wa Hava ili kujinyenyekeza kwa Bwana. Kwa hiyo tunaona pia hata Ezra ndani ya Qur'ani ametajwa, ndiye Uzairi aliyetajwa ndani ya Qur'ani. Kwa hiyo tunakuta kumbe hata funga walianzia huko nyuma. Kwa hiyo sasa tukija katika hii sura, ukienda aya ya 185 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume swalla salama, shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran huda linnas wa bayyinatu min alhuda wal furqan, kwamba mwezi huo mlioambiwa mfunge ni mwezi wa Ramadhani ambao Qur'ani imeshuka ndani yake. Kwa hiyo faida kubwa Sheikh Mwaipopo ambao tunaipata hapa na watu wapate faida ni kwamba hata hivi vitabu vya kale, vitabu vyote vimeshuka ndani ya mwezi wa Ramadhani. Mfano, kuna Suhufi Ibrahim ilishuka mwezi mosi, yani tarehe 1 ya Ramadhani, usiku wa Ramadhani tarehe 1. Tunaenda pia katika Torati imeshuka tarehe 6 ya Ramadhani, yani mwezi 6 wa Ramadhani, usiku wa Ramadhani. Lakini tukienda pia katika Zaburi imeshuka mwezi 12, yani tarehe 12 katika mwezi wa Ramadhani. Na ukienda pia hata Injili ni mwezi 13.
Sasa kidogo mwalimu, nikuuliza kidogo hapa tunasoma, nataka mimi nisome na kwa faida ya watazamaji.
Naam. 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 Ndio.
Unasema imeteremka mwezi wa Ramadhani, kwani Ramadhani tunaiona imeanza wakati wa Mtume au ilikuwepo kabla ya Mtume?
Ramadhani ilikuwa kabla.
Na iliitwa hivyo Ramadhani?
Hapa jina Ramadhani haikuitwa jina kama jina Ramadhani, isipokuwa walikuwa wanafahamu kama mwezi wa 9 tu katika kalenda, na ndio maana Yeremia ikasema mwaka wa 5 wa Yehoyakimu mfalme wa Yuda, katika mwezi wa kenda wakapiga mbiu ya kufunga. Kwa hiyo kwamba kupiga mbiu manake ni watu wanakumbushwa hata kule vijijini. Kwa mfano mimi nimezaliwa Tanga katika wilaya ya Korogwe. Pale nyumbani sisi pale kulikuwa kuna kiwanda kile vya mkonge. Kuna korona ile ikipigwa kingola kile, yani unaweza kama hii Kariakoo ikipigwa mpaka Kigamboni tunasikia. Kwa hiyo ilikuwa ikipigwa watu wanajua mwezi umeandama, watu wanafunga. Hata ukiandama kwa ajili ya kufungua walikuwa wanaenda kupiga. Sasa na pia baadhi ya maeneo walikuwa inapigwa mbiu kwa sababu vyombo vya habari vikuwepo. Hii ndio inatuonyesha kwamba ni mwezi wa 9. Kwa hiyo inaonyesha ni mwezi wa 9, lakini kudhihirika kwa jina Mtume swalla salam ndio akaja akatajiwa jina moja kwa moja. Lakini wana wa Israeli waliopita huko nyuma walikuwa wanajua mwezi wa 9 lazima wafunge.
Na wakati huo wanafunga au kabla ya Mtume Muhammad walikuwa ni Wakristo au Waislamu?
Vizuri ni kwamba funga hii walikuwa ni Waislamu. Japo hata zipo baadhi ya imani nyingine. Nadhani tukirudi kwa Sheikh Kada ni mwalimu wa historia, huko anaweza akatambaa vizuri. Lakini funga ni kwa mujibu wa Uislamu ni kwamba manabii wote, hakuna nabii alikuwa Mkristo. Manabii wote ukisoma Qur'ani ile sura ya 40, sura ya 42:13, Unaona, tunaambiwa mmehusiwa sheria ya dini ile tuliyomuhusia Musa, Nuhu na manabii, kisha tukakufunulia wewe.
Kwa ni sheria ya dini ile ile.
Kwa hiyo sheria ni ile ile. Kwa hiyo wote hao walikuwa ni Waislamu.
Okay, jamani, huyu ni mhubiri wa kimataifa, International Preachers, maarufu kama Mbogo, mmemuona katika mijadala na kina Daniel Mwankemwa na huyu mwalimu nani kutoka Kenya kule Ndacha.
Ndacha.
Ni mwalimu kwa kweli mkongwe, ila huwa hapendi makuu tu kujitembea kifua mbele. Kwa kweli ana uwezo mkubwa sana. Na mimi niwaambie tu kweli kwamba ukiona mhadhiri yoyote yoyote nchi hii anahubiri, wallahi billahi, tuache unafiki. Kwa 90% bwana ndo anatoa aya, na yeye bwana ndo ana msaada mkubwa kwa wahadhiri. Narudia tena, ukiona mhubiri yoyote nchi hii, mhubiri yoyote huyu bwana kama Mungu kamjalia, ana kichwa cha aina yake, ana maaya mengi sana kichwani kahifadhi. Hakuna mhubiri anayemfikia. Akiwa kwenye meza amekaa nyuma, huyu ni msaada kwa wahubiri. Mhubiri yuko mbele, ye kazi yake ni kumpenyezea aya, toa hii, toa hii. Kwa kila mmoja Mungu anampa anavyotaka na Mungu muinua kwa kadri anavyotaka. Sheikh Abubakar Kada, tunataka tujue Waislamu wanafunga. Kabla ya kufunga mnasema ilikuwepo funga. Hawa waliofunga kabla ya Mtume Muhammad walikuwa ni Waislamu? Na kama sio Waislamu walifunga vipi? Na walikuwa na mifumo ya dini gani? Kwa jamani, huyu sasa ndio mwalimu wa historia, mumsikilize.
Naam, kwanza swali lako zuri, na kama ulivyosema na kama alivyosema Sheikh Mbogo hapa, tatizo labda ni ile fasiri, hii definition au taarifu ya jina Uislamu. Maana tukisema neno Uislamu mtu mwingine anaweza kuwa anachanganyikiwa. Uislamu maana yake ni kujinyenyekeza mbele ya Mwenyezi Mungu, kama alivyotoa ndugu yangu aya hapa kwamba Ezra katika ule mto wa Ahava yeye na wenzake walipiga mbiu ya kufunga kwa kujinyenyekesha. Kunyenyekea ndio neno al-Islam, au kwa maana nyingine Islam lina maana ya amani. Hata ukisoma katika Injili ya Luka 1:70, Yohana Zakaria anasema huyo mtoto atakapozaliwa huyo Yesu, soma kuanzia 78, Zakaria 1:78 mpaka 79, ataiongoza miguu yetu kwenye njia ya amani. Njia ndio dini, amani maana yake al-Islam au peace. Kwa hiyo ukisema neno Islam maana yake ni amani, na ni nabii gani hakuwa mtu wa amani? Kwa hiyo manabii wote walikuwa ni dini hiyo hiyo, na ndio maana tuna challenge sisi kuanzia vitabu vyote, Taurati, Zaburi, Injili na Qur'an, na vitabu vyote vya Mungu, dini Ukristo haijatajwa kwa jina hata aya moja. Lakini jina Islam limetajwa mara nyingi. Hata Wakristo na Wayahudi wakisalimiana zamani walikuwa wanasema shalom. Shalom maana yake ni amani. Ndio salamu alaikum, amani iwe juu yenu. Ili ni tamko la Uislamu, unamtakia mtu amani. Kwa hiyo Wayahudi wanasema shalom, na kuna baadhi ya Wakristo vile vile wanatumia ile tamko shalom, ndio neno Islam. Kwa hiyo tangia zamani manabii wote walikuwa dini hiyo hiyo moja, dini hazikuwa mbili, isipokuwa baadaye sasa Waroma walivyoanza kuja kutawala kuanzia mwaka 168 BC kabla ya kuzaliwa Kristo, na baadaye miaka 500 kabla ya kuja Muhammadi, ndio wakaasisi dini hii ya Ukristo ambayo hii ilikuwa imeelemea kwenye mila za kizungu. Ukristo si hauko kwenye Biblia ndugu zangu. Ukristo ni uzungu, ni utamaduni wa Ulaya wa zamani, huo ndio Ukristo. Lakini ukifuata Ukristo kwa maana mfuasi wa Yesu ni Waislamu, na ndio maana Biblia iko wazi, wanafunzi wake Yesu walikuwa wanatawadha kama Waislamu, mavazi yao ukiwaona Waislamu, wanaswali kwa kusujudu kama Yesu alivyokuwa anasujudu katika Injili ya Mathayo. Hawa ni Waislamu. Isipokuwa tunasikitika kwamba jitihada kubwa imefanyika, yaani tuseme kwa lugha nyingine mapinduzi yamefanyika. Mapinduzi yamefanyika ya makusudi kabisa kuja kujaribu kupindua meza, Uislamu uonekane kwamba kanisa ya Muhammad. Lakini kimsingi kama tulivyosema, na tuna challenge, atokee Mkristo yoyote kwenye mtandao atupe aya Mungu anasema Ukristo ni dini ya Mungu, hakuna. Kwa hiyo tunasema wote walikuwa ni Waislamu, na wakitaka ushahidi tutatoa kwa kitabu chochote wanachokitaka. Kwa hiyo kimsingi hawa waliofunga kabla ya Muhammad wote ni Waislamu, na Mungu anasema kwamba kuanzia kwa baba wa imani Nabii Ibrahim, maana ndio baba yetu. Mungu anasema wajahidu fillahi haka jihadi, nyie Waislamu piganieni dini ya Mungu kwa haki ya kuipigania. Huwa jitabakum, Mwenyezi Mungu alikuchagueni tangia zamani. Wama jaala alaikum fi dini min haraj, na Mungu hakujalia mambo mazito katika dini. Na hii dini mliokuwa nayo anasema mila taabikum Ibrahim, dini ya Uislamu ni mila ya baba yenu Ibrahim. Huwa samakum muslimina min qablu, alikuiteni Waislamu tangia vitabu vya zamani. Wa fi hadha, Na kwenye Qur'ani imeitwa jina hilo Waislamu.
Naam.
Sura ya 22 ya 78. Kwamba jina hili Waislamu ni tangia wakati wa Ibrahimu, Ibrahimu Muislamu. Watoto wake wakina Yakobo, ukisoma katika Qur'ani sura ya pili ya 130, wawasa biha Ibrahimu bani wa Yakub, Ibrahimu akahusia wanawe kwa maana Ismail na Isaka, na Yakobo akahusia wanawe. Yakobo si ndio baba wa wanawe wa Israeli, watoto 12. Katika sura ya pili 130 mpaka 31 anasema, akasema inna Allaha astafa lakumudina, nyie wanangu wa 12 wana wa Israeli, Mungu amekuchagulieni tayari dini. Dini gani? Fala tamutunna illa wa antum muslimun, msife ila nyie muwe na dini ya Kiislamu. Sasa Ukristo unakujaje?
Labda Sheikh Kada, ukisoma katika Sura Maida aya 111 pale Mwenyezi Mungu aliposema wa idh awhaitu ila alhawariyun an aminu bi wa rasuli qalu amanna washhadu bi annana muslimun.
Naam. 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 Naam.
Kwa hiyo tuende kwenye tafsiri ya Kiingereza ndio imekaa vizuri.
Naam, naam. Sawa sawa.
Nasema and when I Allah put in the heart of alhawariyun, na Mwenyezi Mungu alipowafunulia katika vifua vya hao wafuasi alhawariyun, yani wanafunzi, the disciple of Isa, yani wanafunzi wa Isa Jesus, to believe in me and my messenger, kwamba aniamini mimi na huyu mjumbe wangu. They said, wakasema we believe, tunaamini, and be a witness that we are Muslim, kwamba nashuhudia kwamba sisi ni Waislamu. Hao ni wanafunzi wa Bwana Yesu. Kwa hiyo inathibitisha kwamba wanafuasi wa Bwana Yesu walikuwa ni Waislamu.
Bila shaka, bila shaka.
Naam.
Kwa hiyo ndugu zangu nyie kama wahubiri, kwa hiyo nataka kuniambia kwamba mtu akifa si Muislamu amepata hasara, au ni maneno yenu tu wenyewe ya chuki au jaziba imekujaeni, mnao dalili?
Ni hasara kubwa sana. Allah anasema waman yabtaghi ghaira islama dina falan yuqbal minha, kwamba atakayetaka dini isiyokuwa ni 388 85, kwamba anayetaka dini isiyokuwa dini ya Kiislamu basi akhera atakuwa ni mtu haitakubaliwa kwake, naye atakuwa ni mtu aliyepata hasara kubwa kabisa.
Naam.
Na hasara hapa si kama umekuja na nyanya zako sokoni hazijauzika zikaharibika. Hasara hapa ni kwenda jikoni kuchomwa tu. Na
Ndugu zangu, hii ndio raha ya kutembelewa na watu wenye ujuzi, na ujuzi mkubwa duniani ni wa dini. Tumepata faida kubwa sana na wanaendelea kutupa matirio makubwa sana zidi ya funga ya mwezi mtukufu Ramadhani. Kuna funga wasiokuwa Waislamu wanaita Kwaresma, nafikiri mnaifahamu, na tunatarajia na wao tuanze nao, sijui wataanza wao au sisi.
ipo kwa leso. Yapo kwenye maandiko, haipo, haipatikani.
Sasa mimi sijui.
Kama wanayo
Mimi nakuuliza wewe mwalimu, mimi I don't know. Sasa nataka mtuambie hii Kwaresma chanzo chake ni wapi, nani aliunda na kwa nini Wakristo wameng'ang'ania, na kufunga wanafunga vipi, kama wanafunga Waislamu au vipi? Mwalimu.
Kwanza mimi kwa mazingira ambayo tumekutana na wahubiri wa Kikristo tunapowahoji, kwanza wenyewe wanakuambia kufunga kwao wakifika saa 6 jua likiwa kali anakula maandazi yake mawili na chai kidogo, ila anasema usimalize kikombe. Yaani kidogo nusu na viandazi vyako viwili unakazia swaumu. Sasa mimi nikawa nawauliza haya kwenye maandiko yamo? Sababu kusoma katika maandiko naambiwa funga ni asubuhi mpaka jioni. Sasa yani kiujumla ni kwamba haina maandiko, na kama yapo watuthibitishie, kwa sababu miongoni mwa watu ambao tumehojiana wengi hawajai kutoa majibu. Labda Mwalimu Kada, kwa sababu ni mwalimu wa historia, unaweza ukazungumzaje kuhusu hilo hapo?
Haya, msikilize Wakristo na channel hii Wakristo wengi wanaifuatilia, wengi sana. Sasa msikilize, huyu ni mwalimu wa historia, ni kada, na huyu mtu anatoka mkoa wenye Wakristo wengi, mkoa wa Kilimanjaro ni Wakristo na ni katika watu waliosoma mapema nchi hii. Uwezo kaita wasomi 10 kwa kosa watu wa Kilimanjaro. Ni watu waliopata bahati ya kwenda shule kwa sababu wa mission waliwahi kujenga kule mashule. Sasa ndo anakotoka bwana. Bwana nani, hebu tuthibitishie kweli hii funga ni ya watu au ya Mungu? Bwana Abubakar Kadi.
Naam, kwanza ili neno Kwaresma nilivyolijua mimi, yani nilivyosikia wanazuoni wa Kikristo wanasema ni neno la Kilatini lenye maana ya 40. Yani siku 40 wanamaanisha maana ya Kwaresma. Lakini kwa maana kwamba wao Wakristo wanapofunga siku 40 wao wanamuiga Yesu. Yesu alivyoenda mlimani kule alifunga siku 40, ila saumu ya Yesu ni usiku na mchana. Hakula chochote. Sasa kwanza wanaposema wanamfuatia Yesu ni waongo, kwa sababu Yesu hakula usiku na mchana. Na kama Yesu hakula usiku na mchana, wao wanafunga siku 40, watupe formula sasa. Kwamba Yesu alielekeza nyinyi Wakristo mkifunga Fungeni kwa sababu ukifunga siku 40 siku tena watakufa, tutawazika wote hapa. Sijui kwa sababu hawataweza, hawatatoboa. Kwa hiyo sasa utaratibu wa kufunga siku 40 watu waambie aya gani imeelekeza jinsi ya kufunga hizo siku 40. Vinginevyo kama hawana utaratibu, kwa sababu sisi tumeelekezwa na Waislamu na Qurani kwamba fungeni mpaka jioni, thumma atimu siyama ila layli.
Ndio.
Mkianza kufunga alfajiri, Qurani imesema timizeni saumu mpaka magharibi, ila leili, jua linapozama. Qurani imetuelekeza. Sasa wenzetu wanafunga kwa utaratibu upi? Na kama wamejitungia wenyewe ili tatizo, basi bila shaka siku hii itakuwa ni haipo. Na kama haipo itakuwa imetungwa. Na ukisoma katika kitabu cha Waefeso inasema mambo haya yanaonekana yana hekima katika ibada mliojitungia wenyewe. Vinginevyo watoe ushahidi kwamba sisi tunafunga kwa mujibu wa ya fulani na saumu yetu inaanzia labda saa 1 mpaka saa kadhaa, watoe. Hii ni challenge kubwa, tunawa challenge. Tunaongea nao kwa roho safi tu, si kwamba tuna chuki labda na Ukristo. Wakristo ndugu zetu tunaishi nao, wala hatuna ugomvi, ni marafiki zetu. Sasa sisi tunataka watu watusaidie na watu wapate faida, kwa sababu channel hii inatazamwa na watu. Tena ni channel ya shekhe mkubwa Sheikh Mwaipopo ambaye anaongea na Wakristo na wao wanamchallenge.
Naam. Na yeye alitoka huko huko.
Na alikuwa
Ilikuwa katoni tata mimi.
kule, lakini na yeye kule majibu asingeajibu akiwa kule, kwa sababu ni dini ambayo imetengenezwa. Kwa hiyo tunataka watu wa Kristo watufahamishe. Si bila shaka Ukristo umetengenezwa na wazungu kwa lengo la kutawala,
Kwa hiyo Ukristo umetengenezwa. Okay, kwa lengo lao sio ufalme wa Mungu, ni kutawala nyoyo za watu duniani.
sio ufalme wa Mungu. Bila shaka dini hii imekuja kiutawala. Ndio maana pale Zanzibar iliandikwa kabisa katika ile kanisa la Mkunazini kwa maandishi ya shaba, Ukristo umekuja Afrika kutawala watu. Baadaye yale maandishi yalifutwa.
Na hii lugha unasema kwamba Waarabu ndio walikuja kutawala watu nchi hii, wakatesa Afrika watu, yana ukweli? Na hapo unatuambia mzungu ndio alikuleta Ukristo kwa ajili ya kutawala. Ipi kauli ya kweli ndugu Kada?
Kwanza Waarabu hawakuja kufanya colonize hapa Tanzania au Afrika. Waarabu waliombwa na Waislamu waje hapa Afrika Mashariki baada ya Wareno kushambulia pwani ya Afrika Mashariki mwaka 1000 wakati wa Vasco da Gama na magaidi wenzake kutoka Ureno walishambulia mji wa Kilwa wakaua watu wengi sana. Na hapa wale waongozana na Wazimba kutoka Zambezi wakaja mpaka wakawa wanageuza mashehe vitoweo. Waliua watu wengi sana. Kwa hiyo kipindi hicho duniani Waislamu walikuwa wana utawala wa Ottoman. Waislamu wakaenda kuomba usaada Uturuki kwenye dola ya Ottoman katika mji wa Istanbul. Waturuki wakaleta jeshi mara ya kwanza wakawapiga Wareno wakaondoka. Jeshi la Ottoman likaondoka. Wareno wakarudi tena. Ndio Ottoman ikatoa amri kwamba sultani wa Omani aje awapige Wareno, akawapiga Wareno, Wareno wakaondoka. Waislamu wa Afrika Mashariki ndio wakaomba sasa kwamba nyie wa Omani msiondoke, mubaki hapa mtulinde, kwa sababu mkiondoka tunashambuliwa. Kwa hiyo Waomani wakabaki hapa pwani ya Afrika Mashariki kwa kuwalinda Waislamu, sio kuja kutawala Waislamu. Walikuja hapa kwa ajili ya kulinda Waislamu wa Afrika Mashariki. Hii ndio historia. Ushahidi, soma kitabu The Short History of East Africa. Historia hizi zimeandikwa, ziko wazi. Bahati mbaya vitabu hivi siku hizi havisomeshwi katika mashule.
Au kusoma kitabu cha historia ya historia ya kweli ya Abdulwahid Sachs.
Naam.
Hata mimi ninacho hicho.
Wameeleza hizi historia kwa uwazi. Kwa hiyo kimsingi, Sheikh Mwaipopo, hizi habari ziko wazi na ni swala la watu kuamua. Ila na mimi nashauri kitu kimoja. Dini zifanywe kama Simba na Yanga.
Kweli.
Tunaweza kuwa tunaongea hapa kwa nia nzuri, lakini wengine wakasema labda jamaa wana chuki. Hapana, sisi tuna challenge, tunatoa ushindani. Kama kuna Mkristo anaweza kutuchallenge, aje atoe hoja na tuko tayari kuzijibu hizo hoja. Nafikiri msingi ni hilo ndugu yangu.
Mimi ni washukuru binafsi, lakini kabla hatujafunga kipindi tunaomba kila mmoja atoe neno la mwisho. Kwa kweli mmetoa elimu kubwa sana, japo kwa muda ni mchache, lakini elimu mmetoa ni kubwa sana.
Sheikh Mwaipopo, mimi kuna kitu nataka hiki, nadhani hata Waislamu watapata faida, si wasiokuwa Waislamu tu.
Wengi Waislamu hawajui mliyosema Sheikh.
Ujue Qur'ani, huu mwezi tunaoenda nao ni mwezi wa Qur'ani.
Ndio.
Qur'ani na maajabu makubwa.
Ni kweli.
Kwa watu ambao watafuatilia, angalia hiki kipengele ambalo nitakigusa. Qadr. Ni aya 5, lakini katika aya 5 zina maneno 30. Na tumesema kwamba Mtume swalla salama wakati sura inashuka alikuwa anaambiwa tu Qur'an imeshuka katika usiku wenye heshima, lakini alikuwa hajui mwezi gani. Lakini sura yenyewe tayari ina maneno 30. Yaani aya ya kwanza ina maneno 5, aya ya pili ina maneno 5, aya ya tatu ina maneno 6, aya ya nne ina maneno 9 na aya ya tano ina maneno 5. Kwa hiyo ukijumlisha unapata 30. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alianza kuandaa masiku 30. Lakini swali inaweza ikaja hivi, mbona huwa tunafunga 29? Kwa hiyo Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usiku wa Lailatul Qadr, yani usiku ambao umeshushwa Qur'an. Katika Qur'ani Mwenyezi Mungu ameelezea katika sura mbili tu. Sura ya kwanza iliyoelezwa ni Suratul Qadr, lakini sura nyingine Suratul Dukhan kuanzia aya ya kwanza mpaka ya 6, kwamba Mwenyezi Mungu aliposema inna anzalna fi lailatul mubaraka. Kwa hiyo pia umetajwa katika Lailatul Mubaraka, ukiacha Lailatul Qadr. Ukihesabu pia yale maneno yaliyopo pale ni maneno 29, lakini ukienda katika Suratul Qadr ile neno inna yenyewe katika kila herufi ya Kiarabu ina thamani ya namba. Ile alifu ni moja, nuni ni herufi ya 25, alafu kuna alifu nyingine. Kwa hiyo 1 jumlisha 25 jumlisha 1 unakuta ni 27. Kwa hiyo usiku wa Lailatul Qadr ni usiku wa 27 wa mwezi wa Ramadhani. Lakini kingine kilichopo, neno Lailatul Qadr limetajwa mara tatu, ile inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wama adraka ma Lailatul Qadr, Lailatul Qadr khairun min alfi shahr. Kwa hiyo neno Lailatul Qadr limetajwa mara tatu, na kila neno moja Lailatul Qadr ukiisoma ile tamko ukihesabu kuna herufi 9. Kwa hiyo saa 9 mara 3 unapata 27. Lakini ukianzia mwanzo wa sura ile inna ile, ukienda mwisho maana yake ni maneno 30. Lakini ukianzia mwisho kurudi nyuma utakuta neno Laila, ule usiku Lailati, ina maana neno pia la 27. Lakini Mwenyezi Mungu pia ameonyesha pa reference ambayo inarudisha pia katika neno ule usiku ni neno hiya, salamun hiya hata matla alfajr. Hilo neno hiya pia ni neno la 27. Kwa hiyo ni kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alichokusudia ni masiku 30, lakini usiku uliokusudiwa ni wa mwezi 27 wa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Lakini sheikada kingine ambacho nataka Waislamu wakifahamu hapa tu, kwa sababu naenda kispidi kidogo, ile sura ya Surati Dukhan, sura ile ya 44 mfano ukiisoma hapa kuna kitu hapa unaweza ukakigundua. Ni sura ya 44. Ngoja hapa nifungue sura ya 44. Sura ya 44, angalia maajabu mengine Sheikada hapa, utaona kwamba Qur'an ni kitabu cha maajabu sana. Hii sura ukiisoma utakuta ile Hamim, hii herufi pia nayo ina thamani ya namba. Ina thamani ya namba. Herufi mimu ni herufi ya 24. Sawa? Lakini he ni herufi ya 6. Kwa hiyo yenyewe hii thamani ya neno hili la kwanza, aya ya kwanza tu Hamim, thamani yake ni 30. Hapa tu kwanza hapa. Kwa hiyo pamoja kwamba ukihesabu haya maneno ile Hamim wal kitabil mubin inna anzalnahu fi lailatin mubaraka inna kunna mundhirin fiha yufraqu kullu amrin hakim amran min indina inna kunna mursilin rahmatan min rabbika innahu huwa samiul alim. Kwa hiyo aya habari yote imeisha kwa sababu hapa kuna makra, sawa eh? Kwa hiyo ukihesabu hapa haya maneno yote ukihesabu 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10, kuna 1, kuna 2, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 29. No, 27, 28, 29 hapa. Kwa hiyo unakuta ni maneno 29 ambayo yanaashiria pia funga, huwa tunafunga masiku 29. Kwa hiyo katika Sura Qadr kule kuna maneno 30. Na hii sura hii hapa, hizi aya zote sita na maneno 29. Kwa hiyo mtu anaweza akauliza swali. Kwa hiyo Sura Qadr kuna maneno 30, lakini huwa mbona tunafunga 29? Majibu yanakuja hapa kwamba katika hii sura ambayo pia imetajwa Lailatul Mubaraka, ambayo ndio aya ambayo inathibitisha pia usiku ambao umeitwa Lailatul Mubaraka. Kwa hiyo pia Qur'ani imeshuka katika mwezi wenye baraka, usiku wenye baraka. Kwa hiyo pia kuna maneno unakuta hapo ni 29, lakini pia neno Hamim unakuta hesabu yake ni 30. Kwa hiyo kuna vitu vingi ndani ya Qur'an, ukipewa tafsiri tu bado kuna mambo mengi, kuna material mengi unaweza ukayakosa. Kwa hiyo Qur'ani ni kitabu ambacho yani hakuna mwanadamu anaweza akatunga kitabu chenye kufanana na Qur'an. Nadhani tu kwa kifupi hapo kuna watu watakuwa wamepata faida juu ya hili. Kwa hiyo leo unaweza ukagundua kwamba Qur'ani ni kitabu ambacho hakuna mwanadamu anaweza akakiform akatengeneza kitabu mfano wa Qur'an. Kitabu cha miujiza na maajabu makubwa sana. Naam. Kwa hiyo Labda nikuachie neno la mwisho ili tuweze kufunga kipindi inshallah.
Naam, kwanza ni kushukuru ndugu yangu, umefafanua kitaalam sana. Kwa yule mwenye kutaka faida atakuwa amesoma, na mimi nimesoma somo kubwa sana hapa. Kwa kumalizia ndugu zangu, tuko katika masiku matukufu. Kwa hiyo Ramadhani hii ina fadhila, na mimi nitasoma hadithi moja tu niweze kumaliza. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, man sama ramadhanan imanan wa ihtisaba, yeyote mwenye kufunga Ramadhani kwa imani na kutaraji kwamba atalipwa na Mwenyezi Mungu. Maana sisi Waislamu tuna kitu kinaitwa nia, yani ukifunga unakuwa na nia kwamba, ndio maana wengine wakilala usiku lazima wananuia, eh? Wengine Ramadhani ikianza mwanzoni wanakuwa na nia, wengine kila siku wananuia, lakini ala kuli hali lazima nia iwepo. Kwa hiyo Mungu anasema atakayefunga Ramadhani kwa makusudio kabisa na kwa ucha Mungu na kutaraji kwamba atalipwa na Mwenyezi Mungu, Mtume anasema ghufira lahu ma taqaddama min dhambi, anasamehewa dhambi zake zote alizozifanya. Hiyo ndo faida ya mwezi wa Ramadhani. Na ile aya ambayo Sheikh amesoma katika Lailatul Qadri inasema Lailatul Qadri khairu min alfi shahr, ni bora kuliko miezi 83. Kwa kumalizia hapa, hii miezi 83 ni miaka 83, na Mtume alipoulizwa kuhusu hii miaka 83 akasema kuna mtu miongoni mwa wana wa Israeli anaitwa Abdullah au Samsoni, kibiblia anaitwa Samsoni.
Miaka 83 na miezi 4. Naam, naam.
Huyu bwana alipigana jihadi miaka 83. Mtume aliposimuliwa kisa hichi akahuzunika kwamba katika umma wangu watu hawataishi umri mkubwa kama huyu bwana ambaye ameishi miaka mingi akipigania Uislamu. Ndio Mungu akamwambia sasa, inna anzalnahu fi lailatul qadr, sisi tumekuteremshia Qurani katika huo usiku wenye cheo. Wama adraka ma, kitu gani kitakachokujulisha ni nini usiku wa cheo?
Ma Laila.
Akafafanua akasema Mwenyezi Mungu, Lailatul Qadri khairum min alf shahr, ni bora kuliko ile miaka 83 ya yule Bani Israeli Samson, au mja wa Mungu yule mnadhiri wa Mungu Biblia anavyomuita, alipigana katika njia ya Mwenyezi Mungu, ni bora kuliko ile miaka 83.
Naam, naam,
Tanazzalu almalaikatu waruhu fiha, na usiku huo kwa utukufu wake anateremka Jibrili na malaika wengine, inakuwa salamun hiya hatta matla alfajiri, usiku huo inakuwa ni amani mpaka alfajiri. Kwa hiyo Ramadhani ni mwezi wa amani, na ndio maana baa zinafungwa, wezi vibaka wanaacha kuiba, wazinifu wanaacha, na ndio maana kuna siri kubwa sana Ramadhani.
naam.
Mungu anafanya riziki inakuwa nyepesi sana
Na hata chakula kina ladha. Na ukitaka kulijua Sheikh Kada, nadhani ushatembelea miezi ya Ramadhani pale shule ya Ulu.
kabisa. Naam, naam, naam,
Utakuta ikifikia, utakuta hata Wakristo wale kina Damiani tunakuaga nao pale.
naam, naam, naam.
Utakuta naye kanunua juisi anasubiria adhana. Sio Muislamu huyo.
Bila shaka.
Wanasubiria adhana msikiti wa nani pale mtaa wa Lindi, ikipigwa adhana tu tayari na wakuta.
Naam, naam.
Na ukienda kuswali kabla ya kufuturu, ukirudi futari imeisha, Wakristo wamemaliza.
Naam. Bila shaka, bila shaka.
Ukiwauliza nakwambia bwana, mwezi wa Ramadhani chakula kinakuwa kitamu. Yaani Mwenyezi Mungu anatia baraka. Na hili jambo liko clear kabisa.
Bila shaka.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anatofautisha miezi ya kawaida na mwezi wa Ramadhani kwa sababu, kwa nini Sheikh ulisema wezi wanaacha?
Kabisa kabisa. Naam.
Ni kwa sababu kipindi inapoingia Ramadhani inakuwa tofauti na miezi mingine. Haina maana kwamba miezi mingine ni halali kuiba au kufanya vitu vya ajabu, lakini kwamba mwezi huu Mwenyezi Mungu ana kawaida, na ndio kuna hadithi inasema idha dakhala shahru Ramadhan, kwamba unapoingia mwezi wa Ramadhani kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafunga milango ya Jahannam na mashaitani wanafungwa minyororo. Kwa hiyo kuna vile vishawishi vingi ambao shaitani anawatumia watu, Mwenyezi Mungu anaviloki vile. Kwa hiyo ukimkuta mlevi huwa ana ulevu wa asili tu, lakini sio shaitani kipindi hicho kafungwa minyororo. Lakini hapo sasa ndio unasababisha kwamba hata mtu alikuwa mlevi anaacha, mtu alikuwa anaishi na kimada anamkimbia. Ni kwa sababu ni kutofautisha mwezi wa kawaida na miezi mingine. Na ingekuwa hivyo sivyo, basi mwezi ungekuwa wa kawaida tu.
Bila shaka.
Lakini Mwenyezi Mungu anaonyesha utukufu wake, kama unavyosema vyakula vinakuwa na ladha. Hata mtu ukipita sehemu panapikwa pilau unajua hapo pilau huo mhogo. Lakini siku za kawaida hata usikii.
Naam.
Kwa hiyo hata riziki pia Mwenyezi Mungu anaifanya pia. Kuna watu wana mashaka, je, mwezi wa Ramadhani ukiingia nitafuturu nini? Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu unakuta utapata futari, daku utapata, na huo ndio uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie mwezi huu uwe sababu ya sisi kufutiwa madhambi yetu, uwe sababu ya sisi kukubaliwa dua zetu zote na makusudio yote ya kheri Mwenyezi Mungu ayaongoze kwa baraka ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na pia Mwenyezi Mungu aijalie nchi yetu endelee kuwa na amani, amjalie rais wetu yupo katika ziara, afanye ziara yake Arudi mapema tena, nilipishana naye Tanga kidogo kule. Alikuwa spidi kidogo, lakini nitamani hata kumpungia mkono.
Ukumsalimia?
Alikuwa kidogo gari ziko spidi. Pale wakati anapita Mkata na mimi nilikuwa natoka Korogwe, tukapishana pale. Wallahi huyu mama anafanya kazi na sisi tunasema mama wewe zunguka tu, lakini usiwe na wasiwasi. Yeye urais, dua zipo.
Dua zenu zipo.
Mama anafanya kazi nzuri sana. Mimi nimepita sehemu nyingi tu. Wengi hata Kariakoo unakuta mimi sina
Ile dua yako Shembogo uliomba kule jamaa akapata ajali.
yani
Ile dua ulimwombea jamaa kule tulikuwa Kampala akapata ajali.
ile dua ile tutaipiga kwa sababu kama kuna mtu atamfanyia fitina huyu mama, wallahi atapambana na zaka mabaya sana. Mama anafanya vizuri na tuna uhakika kwamba mama nafasi yako ya urais iko pale pale mitano tena haina shida, kwa sababu unafanya kazi. Lazima tukusupport, lazima tuwe wa kweli. Naam.
Naam, kwanza mimi nishukuru na nafikiri tumefikia mwisho wa mada yetu, na inshallah Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi, atuingize katika mwezi wa Ramadhani, atutakabalie saumu zetu, na wale wagonjwa Mungu awaponyeshe ili wafunge, na kama alivyosema shehe wangu hapa, ameiombea nchi iendelee kuwa na amani na mama aendelee kuchapa kazi kama kawaida, na mimi nimpongeze kwamba amefanya kazi kuliko marais wote.
Kweli kabisa.
Mama amefanya kazi kuliko marais wote. Kwa hiyo lazima tuwe wa kweli, kwa sababu wakati mama anaingia hata ile reli ya mwendokasi inajengwa ni asilimia 30 tu, lakini mama anajenga mpaka anahitimisha, kila kitu amefanya. Sasa lazima tuwe wa kweli, lazima tuwe wa kweli. Huwezi kusema eti mtu hajafanya kitu, hii si sahihi.
Na utakuwa unafiki.
Ukitembea mjini unaona kazi inayofanyika, nchi nzima kazi inafanyika.
Sasa hivi unaona Kariakoo majumba ya kawaida yanavunjwa, watu wana pesa, magorofa tu yanajengwa sasa hivi. Watu wana hela, watu wanafanya biashara.
Sasa nani asiona sasa?
Unaona?
Kwa hiyo kimsingi tuseme kwamba kazi inafanyika na viongozi wetu ni binadamu, sio malaika. Kwa hiyo kama kuna makosa na kibinadamu, lakini kiukweli nchi nzima kazi inaonekana inafanyika. Kwa hiyo mimi niseme Waislamu wenzangu, wale ambao tumetia nia kufunga tufunge, na wale ambao ni wagonjwa mwezi kufunga mnatakiwa mlipe fidia, mtoe vibaba vya kulipa fidia
Sasa kama mtu ana madeni basi ujue siku zishaisha.
kabisa. Na wale wenzangu na mimi madeni yao ndio ujue siku zishaisha. Kwa hiyo nimuombe Mwenyezi Mungu atukabalie saumu zetu. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana taqabbal salatana wa qiyamana wa ruku'ana wa sujudana wa siyamana ya rabbil alamin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyyi wa ala alihi wa sahbihi wasallim, walhamdulillahi rabbil alamin.